Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin azidi kutema cheche katika ziara zake hasa katika nchi ya Vietnam, ambapo rais huyo alianza ziara zake mnamo Juni 18 mwaka huu 2024, akianza na nchi ya Korea Kaskazini siku ya Juni 18 hadi Juni 19, ambapo baada ya ziara hiyo pia aliwasili huko katika nchi ya Vietnam. Kabla ya undani kabisa kufahamu cheche za rais huyo Vladimir Putin, basi nakukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, basi nakusihi ufanye hivyo, na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alimwambia katibu mkuu wa kamati kuu ya chama cha kikomunisti cha Vietnam wa kuitwa Nguyen Phu Trong ya kuwa Urusi imedhamiria kabisa kuimarisha ushirikiano wa kina wa kimkakati na Vietnam, ambapo rais huyo alisema ya kuwa wameazimia kwa dhati kuongeza ushirikiano wa kina wa kimkakati na nchi ya Vietnam, ambapo unasalia kuwa miongoni mwa nyimbo za kipaumbele za sera za kigeni za Urusi, na wako tayari kuendelea na kazi ya pamoja inayofanya kazi katika mada mbalimbali ikiwemo za kiuchumi, kisayansi na kiufundi, ulinzi, usalama na uhusiano wa kibinadamu. Rais Putin alisema katika mkutano uliofanyika Hanoi huko Vietnam, na pia alishukuru kwa mwaliko wa kuzuru katika nchi hiyo ambayo alidai kuwa kila mtu alikuwa na raha, yani walifurahia uwepo wake hapo Vietnam. Rais Vladimir Putin alisema Vietnam imekuwa na itabaki kuwa rafiki na mshirika wetu wa kuaminika, ambapo uhusiano kati ya nchi zetu umejaribiwa kwa wakati pamoja na wakati wa mamlaka ya vita vya kishujaa vya watu wa Vietnam kwa ajili ya uhuru. Rais huyo wa Urusi alisikika akizungumza hivyo juu ya taarifa ya kuimarisha uhusiano baina mwa nchi hiyo Urusi na Vietnam. Na pia aliongeza kuwa mahusiano hayo yametokana na kuaminiana na kusaidiana, jambo ambalo linawezesha kutatua majukumu magumu zaidi na kusonga mbele kwa kiasi. Ni ishara ya kwamba wakati wa ziara yake huko Vietnam kwenda sambamba na tarehe muhimu miaka 30 ya kusainiwa kwa mkataba huo kuhusu misingi ya uhusiano wa kirafiki ambao uliweka mfumo wa kisheria kwa ajili kwa maendeleo yao zaidi, Putin alisema hivyo. Na alipokuwa akiishi juu ya mafanikio ya pande mbili, rais huyo Vladimir Putin alibaini mienendo mizuri katika biashara. Mauzo ya biashara yaliongezeka kwa zaidi ya asilimia 8 mwaka 2023, ambapo tume hiyo baina ya serikali inapaswa kufanya kazi na kufanya mambo mengi ili kuimarisha mwenendo huo mzuri, kiongozi huyo wa Urusi alisema hivyo. Ushirikiano katika mafunzo ya wafanyakazi uliendelea, ambapo kwa miaka mingi vyuo vikuu vya Urusi vimefundisha wataalamu wapatao takriban 75,000 wa Vietnam. Kwa mujibu wa upendeleo wa serikali, zaidi ya raia wa Vietnam 3,000 sasa wanapata elimu huko nchini Urusi. Namnukuu Vladimir Putin, leo nina mkutano na wahitimu wa vyuo vikuu vya Sovieti na Urusi. Kwenye ratiba yangu ninajua kuwa miongoni mwao kuna raia wengi bora wa nchi yako ambao wametoa mchango mkubwa katika kuimarisha uhusiano wa Urusi na Vietnam na katika maendeleo ya Vietnam. Nakumbuka vizuri sana jinsi tukio kama hilo lilikuwa la joto na la kirafiki mwaka 2001. Rais huyo wa Urusi huenda kabaki masikioni mwa Wavietnamu wengi hasa kupitia kauli hii ya kwamba wameanzisha kwa dhati kuongeza ushirikiano wa kina wa kimkakati na Vietnam ambao unasalia kuwa miongoni mwa nyimbo za kipaumbele za sera za kigeni za Urusi, na wako tayari kuendelea na kazi ya pamoja inayofanya kazi katika mada mbalimbali ikiwemo za kiuchumi, kisayansi na kiufundi, ulinzi, usalama na uhusiano wa kibinadamu. Mwisho wa nukuu baadhi kutoka kwa rais huyo wa Urusi Vladimir Putin katika ziara yake huko Vietnam. Na asante sana kwa muda wako. Pia taarifa zaidi ambazo kila siku JMTV na kufahamisha, basi hakikisha umebonyeza neno subscribe. Pia ripoti hizo huwa unazipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante kwa sasa, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi ambazo JMTV.